Meneja wa Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla, ambaye vile vile ni mbunge Hamisi Taletale Babutale, naye vile vile jana alitia neno kuhusiana na hatua iliyochukuliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuifungia video ya wimbo Mtasubiri yake Diamond Platnumz aliyomshirikisha Zuchu. Zuchu pamoja na Diamond nao jana pia walikuwa na ya kusema kuhusiana na hilo. Sasa ameweka picha ya Diamond akiwa na Zuchu na kuandika baba na mwana. Kuna mwanadamu anayependa kuchoka anapokuwa katika jambo linalotumia nguvu na akili, lakini unaweza kudhani kila jambo ni rahisi pale unapoyaona matokeo ya ufanisi ambao mtu hajalalamika kuwa mgumu kutekeleza. Hebu tazama ugumu wa kufikiri jambo unalodhani mwingine hajawahi kufikiri na likafanikiwa kubeba heshima ya kuwa ni jambo la kipekee. Kwa kawaida watu hawatafuti makosa kwenye jambo dogo, bali lile lililokubwa zaidi. Lakini kabla ya kuamua juu ya jambo kubwa, naamini ni muhimu kuhesabu muda, nguvu, rasilimali na mgawanyiko wa kuliamulia jambo kubwa. Kiukweli, adhabu zinazotolewa na wazazi kwa watoto zinatafsiri dhamira ya kudumaza ukuaji, kujituma na kujitegemea. Si jambo linaloshangaza mtoto kukimbia shughuli za familia, kwa kuwa utambulisho hauna faida kama adhabu ya ndani inamzidi kibaka aliyeiba kwa kupitia dirishani. Hashtag malengo, hashtag the black godfather. Naona pia hapa Zuchu akawa amecomment bossy godfather, pamoja na wengine hapa ambao wamecomment. Lakini umeona mtazamo wake Babutale hapa anachoongea akizungumza kwamba walezi, wazazi ambao ni TCRA na BASATA wakati mwingine wanachukua uamuzi ambao ni mzito sana kwa watoto wao ambao ni wasanii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.